Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya jalsa hii ya kheri, Allah tufutie madhambi yetu sie na wazee wetu walio hai na waliotangulia mbele ya haki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba atengeneze maisha yetu kwa baraka ya swala ya Mtume tuliyomswalia hapa. Naam, sina la kusema ila niseme kitu kimoja tu. Shetani aliweka kikao. Shetani aliweka kikao na mashetani wenzake, yani Ibilisi aliweka kikao na maibilisi wenzake. Kikao hicho kilikuwa kinahusiana na bwana mmoja alikuwa ni abidu taqi, ni mcha Mungu sana, mcha Mungu sana sana sana. Kana mujiba da'wa, dua zake zilikuwa zinajibika haraka mara moja, idha daa, pindi anapokuwa ameomba. Sasa kile kikao wakakaa, wanasema namna gani tutaenda kumharibia yule, namna gani tutaenda kumfisadisha yeye na Mola wake. Basi zikatoka rai nyingi, lakini zile rai bwana mkubwa Ibilisi akasema kwamba nyie wote hamfai, sikilizeni rai yangu mimi. Si mnatambua kwamba mfalme ana binti wake mmoja anampenda sana? Naam. Basi ninachokuombeni mkifanye, majini wawili mashetani waende kwa yule binti wa mfalme wakamtie wenda wazimu jununi. Mashetani wale wakaondoka wakaenda kumparamia yule binti wa mfalme. Yule binti alikuwa hashuki ardhini, yeye anakaa juu ya ghorofa, kila anachohitaji kwa baba yake anapewa hapo. Mapenzi makubwa aliyokuwa nayo yule baba kwa mtoto wake. Kidogo akavamiwa na wehu, wehu ukampeleka baba akachanganyikiwa, kaleta waganga na waganga, wapi, kichaa kinazidi. Alichokifanya Ibilisi, alijiweka shikli ya mtu mzima mzee, ashekhu insani, shekhe wa kibinadamu. Alipojigeuza mwanadamu mtu mzima shekhe, akaenda paka kwa mfalme akapiga hodi, jamani, vipi humu ndani salama? Tunaona na matatizo, mmepata shida, lakini nimekuja kukupa maarifa ewe mfalme kwa huyu binti yako. Mfalme akasema alhamdulillah. Mawazo ya mfalme anajua ni mwanadamu, kumbe ni sheitani amejibadilisha umbile la binadamu. Basi karibu. So, bwana umepata tabu sana, muda mrefu binti yako unauguza, lakini nakuja kukubashiria binti yako kapona. Kaponaje? Nimeshatafuta waganga kila aina. Sema la, yupo mja mcha Mungu mkubwa sana, yeye dua zake zinajibika mara moja. Na ni kweli alikuwa ni katika aulia, mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mpeleke kule, ukimpeleka kule mara moja huyu binti yako anapona. Kweli mfalme akaondoka na kikosi chake, akachukua mpaka kule Abidu Taqi, yule mja mcha Mungu. Bwana, tuna binti yetu huyo hapa, tunaomba mumfanyie dua, umuombee apone. Sasa hamna shaka, mwekeni hapo, usiku tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli usiku akafanya dua, yule binti akafanyeje? Akapona. Asubuhi wakamwijia binti yao, wakapeleka. Ibilisi kaenda zake kwenye safari zake huko kidogo, akasema tayari keshapona kule, sasa nendeni tena mkatie wenda wazimu kwa mara ya pili, iwe kichaa zaidi. Akaenda wale mashetani wakamtia wenda wazimu tena yule bwana, yule binti kawa mwehu kweli kweli.
Ibilisi akaenda kwa kabla. Vipi jamani, tunaona hali zimebadilika. Sasa bwana amerudi kuwa mgonjwa. Akasema nyie mmekosea, mnatakiwa mumwache pale miezi mitatu. Miezi mitatu akae kule kule kwa ule mcha Mungu. Basi sawa. Kaondoka, wakamchukua wakampeleka kwa ule Sheikh Abdul Taqi. Bwana tumekuletea ukae kabisa, hata akipona akae tu hapa hapa mpaka miezi mitatu. Ah, sawa. Ibilisi ana lengo lake. Kamweka pale, kakaa, kamfanyia dua, binti akawa nzuri. Sasa siku moja shekhe mcha Mungu huyu amemweka pale binti usiku, anafanya dua. Basi wale shetani akamwambia wale wenzake kwamba mtieni kichaa, alafu mumtoe nguo zote, abaki kama alivyozaliwa. Basi ile shekhe anaanza kisomo chake kidogo, binti kichaa akatoa nguo zote. Shekhe akili zikaruka, binti alikuwa ni mzuri fanabillah. Subhanallah ala nabi. Shekhe akili ilivyoruka tu kwa uzuri wa binti, shetani akaingia hapo hapo, akamshika akambaka. Binti kabakwa na shekhe kwa shinikizo la nani? La shetani. Kumbe siku hiyo tayari ana mimba, kabahatika kupata mimba ya kubakwa. Nielewe vizuri hapa. Basi amekashaka alikuwa na wanafunzi wake, siku zimeenda, binti anapika pika, anatapika tapika na nini, kama tunavyofahamu mimba changa. Shetani akajigeuza mmoja wa wanafunzi wa shekhe, akaenda paka pale. Shekhe, mimi nimeota, usinifiche, nimeota ndoto kwamba wewe umembaka huyu binti na ana mimba. Sasa mimi nataka nikushauri shekhe, niambie ukweli. Sema ni kweli, lakini usimwambie mtu, hii ni siri. Ya, sasa tatizo ni hiyo mimba. Cha kufanya unatakiwa umuue huyu binti afe, alafu kwa sababu swali mleta hapa ni mgonjwa, utawaambia amekufa kwa idhini ya nani? Ya Allah, watakuamini. Yule binti akanyongwa na shekhe mcha Mungu. Shekhe mcha Mungu. Binti akafa. Alipokufa tayari sheitani hapo ndio lengo lake lilikuwa limekamilikia hapo. Alijigeuza maumbile ya kawaida na akamfuata akamwambia, atadri man ana? Hal tadri man ana? Hivi unanifahamu mimi nani? Akasema la, ana sheitani, mimi ndio Ibilisi. Sababu wewe ulikuwa karibu sana na Mungu, nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana kukutoa katika ibada zako. Sasa mimi ndio nimekushawishi paka umezini. Mimi ndio nimetengeneza mipango yote paka ule binti kuumwa kuletwa hapa kwako ni mimi, na paka umeua ni mimi. Sasa unisikilize nitachokuwa mimi nimekisema. Akaondoka, kaenda wapi? Kajigeuza shekhe tena, karudi kwa mfalme. Natambua binti yenu ule shekhe kaua, kamuua, kamuua. Kaenda tena kwa sura ya binadamu kule kwa mfalme. Mfalme kaja na kikosi, wakaelekezwa mpaka watu wameweza kuzika, wakafukua kule, wakamkuta binti kauawa, wakamchukua shekhe wakaenda kumning'iniza kwenye kitanzi kwa ajili ya kumuua, kumnyonga. Shekhe anakufa sasa. Ibilisi anakwenda pale anamwambia, sasa ndugu yangu, si unaona vitimbi vyote niliyokufanyia? Akasema ndio. Pia na uwezo wa kukuokoa hapa ulipo. Naweza kufanya kitimbi kimoja tu hao wote hao wakasahau kukuua hapa. Sasa unisikilize, unitui mimi ninachotaka. Sawa, niko tayari. Nachotaka tu mimi unisujudie tu hivi. Kama sasa nitakusujudiaje nimefungwa kitanda? Sema wewe namisha nataka shingo kidogo hivi. Akasema sawa. Sasa shekhe tena kitanzi kiko hapo. Akainama. Ila anainama tu kitanzi kikapaa juu kikafyatuka, shekhe akafa amemsujudia nani? Allah akatuambia kwenye Qur'an, kamathali shaytan idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'u minka inni akhafu Allah rabbal alamin.
Kama vile shetani anavyomwambia mwanadamu kufuru kwa njia ya mipango mbalimbali. Akisha kufuru akatoka katika ile kheri, anamwambia mimi niko mbali na wewe, mimi namuogopa Mungu wa viumbe wote. Tujitahidi kudumu kwenye kheri na tujiepushe na shari za shetani. Wasalamu alaikum.